Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Yaani hapa ndo kuna shida hapa. Eti hapa kuna shida. Yaani alichokikataza Mungu ndio kinachofanyika duniani. Eti ni kweli kweli? Walokole wengine hapa kuna sanamu, hapa ni lugha pana sana. Hata walokole wanaabudu sanamu. Hata walokole wanaabudu sanamu. Ni lugha pana sana. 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 Ngoja tuendelee. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hivi Biblia watu wanasomaga wote au tunasoma sisi tu? Penye ukweli na usema nini? Kweli. Amri ya pili. Kitabu cha Kutoka hiyo hiyo 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Haya, kuna watu wanaabudu mwezi. Mshasikia? Kuna watu wanaabudu ng'ombe. Mshasikia? Hapa neno linasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Manake Mungu alijua watatokea watu ambao hawataki kuelewa, wataanza kujifanyia ibada zao. Ukifanya hayo mambo ambayo Mungu amekataza, unajifanyia ibada yako. Yesani? Hata hii dunia kuna watu wanajifanyia ibada zao, sio za Mungu. Ni kweli sio kweli? Zawadi wasaidie watu, sio rekodi vipande virefu, wasaidie zile pointi fupi fupi, watumie watu YouTube waone, Facebook waone na kila mahali waone. Chukua muda mrefu sana inakuwa hiyo watu wapate concept ile. Kwa hiyo sasa hivi kwa neno hili, kwa amri hii,